Leo katika ukumbi wa The Hall of the People katika jiji la Beijing, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Zambia Mheshimiwa Hakainde Hichilema pamoja na Rais wa China Mheshimiwa Jinping wameshuhudia kutia saini kwa makubaliano maalum ya kuboresha reli ya TAZARA. Na hii ni matokeo ya siasa zetu na uongozi wetu katika kuwekeza kwenye diplomasia. Mwaka 2022 Rais wa Tanzania alifanya ziara nchini Zambia, na moja kati ya mambo aliyozungumza kwa kina ni kuweka mkakati na namna ya kuweza kufufua reli yetu ya TAZARA. Ninyi mnafahamu reli ya TAZARA ilijengwa mwaka 1970 mpaka 75, lakini usanifu ulifanyika mwaka 1969 na mwaka 76 kazi ilianza kufanyika rasmi kupitia sheria ya Bunge namba 4 ya mwaka 1975 iliyofanya marekebisho kwa sheria namba 4 ya mwaka 1995. Reli hii muhimu sana kwa uchumi wa mataifa haya mawili au matatu. Imekuwa na changamoto nyingi. Moja, iliwekewa uwezo wa kubeba mzigo wa tani milioni 10, lakini kipindi chote hicho haikufikia. Hata mwaka jana 2023/24 tumeweza kusafirisha tani 447,000 tu, lakini tazama mzigo ambao tunao Zambia ni takriban tani milioni 7, Kongo ni takriban tani milioni 10, ukichukua na nchi zingine zingine. Kwa hiyo maana yake reli hii ni muhimu sana kwa taifa letu. Kwa tunamshukuru Rais Samia kwa kuamua kusimamia miundombinu, na kama unavyofahamu hajafanya kwenye eneo hili tu la reli ya TAZARA ambao Watanzania tuna kilomita 975 sawa na asilimia 52, na wenzetu wana kilomita 885 sawa na asilimia 48, hii ikiwa ni urefu wa kutoka Dar es Salaam mpaka Pilimposhi wa kilomita 1860. Bado kuna maeneo mengine tumefanya makubwa sana kwenye reli. Moja, kwenye upande wa SGR tayari treni inafanya kazi kutoka Dar es Salaam kuelekea mpaka Morogoro na wakandarasi wako site kutoka hapa Morogoro, kutoka Dodoma kuelekea mpaka Tabora, kuelekea mpaka Kigoma na kuelekea mpaka Mwanza. Tunakwenda kusaini mkataba mwingine hivi karibuni kutoka Uvinza kwenda mpaka Burundi, Msongati na Gitega. Hii yote ni katika kuwekeza katika miundombinu, na hii ni kwa sababu Dr. Samia, Rais wa Jamhuri ya Tanzania, anaamini kwamba Tanzania ina fursa kubwa za kiuchumi. Tunao mzigo unaopaswa kwenda nje ya nchi takriban tani milioni 30, lakini mpaka anaingia madarakani mzigo uliokuwa unasafirishwa kwenda nje ya nchi ilikuwa ni tani milioni 5,600,000 tu. Katika miaka hii minne, kutokana na diplomasia ya uchumi, kuboresha biashara na kuimarisha mahusiano, tumefika tani milioni 9. Lengo ni kuona kwamba tunafikia tani milioni 30 ili nchi yetu inufaike na sekta hii muhimu. Sasa hii kwenye reli haiendi peke yake, inakwenda sambamba na kuboresha bandari, inakwenda sambamba na kununua meli katika maziwa Tanganyika, ziwa Victoria, pamoja na kuimarisha mahusiano ili meli zingine zije kuja katika bahari yetu ya Hindi, hatimaye tuweze kunufaika zaidi.